بسم الله والحمد لله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Leo tumetembea nyumbani, huko ndio nyumbani kwetu, inaitwa Vihiga County Western. Tumefika kwa ajili ya lengo na madhumuni da'wa kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tumefika kwa ajili ya da'wa. Leo ni siku ya kwanza, tumeandaa jana kuanza muhadhara huku siku ya Ramadhani 10 ya pili tumeanzia huko Western da'wa. 10 ya tatu tutakuwa Ukambani. Hii ni lengo ya da'wa ili watu waweze kupata dini ya Uislamu, waweze kuelewa dini ya Uislamu, si vile wengine wanaelewa wanasema dini ya Uislamu iko hivi. Lengo ni kufikisha kalima tauhidi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Niko na aliyekuwa pastor, ex pastor, alikuwa anaitwa nani? Michael. Michael maana yake malaika mauti. Alikuwa sasa tumembadilisha, amekuwa Omar, anaitwa Omar saa hii. Alikuwanga SDA, tumemtoa huko, saa hii anatangaza pamoja na sisi, ananusuru dini.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nikiwachia mwenzangu atoe maoni kidogo. Omar, nasemaje vile Uislamu inakupelekaje katika Uislamu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika hii ziara ya kufikisha kilima kitukufu cha la ilaha illallah katika sehemu hizi za Western huku Vihiga, mahali panaitwa Mbale, kwa mwalimu mwenzangu hapa na ambaye ni Hassan na ambaye tumetoana mbali, maana wamenishikilia sana katika mambo ya dini, na Uislamu ndio dini ya haki. Maana kule katika Wasabato tulikuwa tu tuna ukashifu Uislamu, lakini ni ile tu kutojua, maana kutokusoma vitabu, kutokuelewa, hiyo ndio inakuwa tabani, inaleta mtihani, maana mpaka unaona Uislamu sio dini. Lakini baada ya kusoma na kujua na kusoma vitabu na kuelewa Uislamu, basi unakuja unaona Uislamu ndio dini ya haki. Basi mimi nilikuwa katika SDA na nilikuwa nimepewa idara kubwa sana ya AMR, Adventist Muslim Relationship, na hii idara ilikuwa inahusiana na kupigana na Uislamu. Lakini baada ya kujua Uislamu na kujua Allah ni Mungu mmoja, maana kule Wasabato tulikuwa tunamshirikisha Allah, tunasema Mungu ni mmoja katika watatu, hiyo ni kufuru. Tena tunasema Mungu huyo ana mwana, hiyo ni kufuru. Tena huyu mwana tunasema ni Mungu, hiyo ilikuwa ni kufuru kubwa kabisa. Lakini sasa hivi nimekuja na njia ingine ya kumfikisha kilima kitukufu cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na siko peke yangu, niko na mwalimu Hassan na niko na mwalimu mwingine hapa anaitwa Rashid Mtishi. Namwachia na yeye aweze kuzungumza kidogo.
Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Walladhi khalaqana wa ja'alna minal muslimin. Alhamdulillah laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala salayna fa'anzila saqinatan alayna wa thabbit al-aqdama illa qaina wa usalli ala sayyidina wa muallimana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhammad tanzil a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ametuwezesha tumeweza kufika 10 ya pili na 10 ya kwanza tayari tushaikamilisha. Ni neema kubwa sana kama bado tuko hai na bado tunapumua na bado tuna experience baraka ambazo ziko ndani ya Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni mwezi ambao wengi wanafikiria ni mwezi wa kushindana kwenye vyakula ama kukula. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao uko na kheri nyingi sana. Huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameutenga katika mwaka mzima, anatenga mwezi mmoja tu Kuwatwahirisha wanadamu, kututwahirisha sisi Waislamu, kutwahirisha miili zetu, kututwahirisha madhambi, kwa sababu tunatenda madhambi, hatujakamilika sisi. Ndio unaona huu ndio mwezi mtukufu ambao mwezi umechaguliwa na Allah spesheli kwa ajili ya kuwatwahirisha waja wake. Na Allah tuwe miongoni ambao tutatwahirika, na Allah tusamee madhambi zetu, na wala mwezi huu usiishe kama hatujasamehewa madhambi zetu. Semeni amin.
Amin.
Tunamwomba Allah atusamee kwa mapungufu ambayo tuko nao sisi wanadamu. Tunakosea, tunafanya balaa kwa siri na kwa dhahiri, tunafanya vituko. Mwenyezi Mungu, kwa udhaifu wetu usitufanye tuache ibada yako, wala tuache dhikiri yako, ama tuache utajo wako. Semeni amin.
Amin.
Na Waislamu wote wale wamefunga, kama bado hujamsamehe ndugu yako, angalia kwenye moyo wako uweze kumsamehe ndugu yako. Msamehe hata katika familia, kama uko umekosana na watu, wajaribu katika moyo wako kusameheana na wao, kwa sababu Ramadhani utakuwa unafunga Ramadhani, lakini utakuwa unafunga bure, na itakuwa hiyo Ramadhani itasui kama bado uko na kinyongo na ndugu yako. Kwa hivyo tuweze kusameheana. Kama vile mwenzangu ni katika wale wamesilimu na ni katika neema kubwa sana. Walikuwa ni huyu jamaa alikuwa ni mbishi sana. Katika watu ambao walikuwa wabishi ni mwenzangu hapa. Saizi anaitwa Omar. Katika wale maswahaba walikuwa ni shadid, walikuwa wanaogopewa. Umar ibn Khattab alikuwa katika wale mashadidi walikuwa wanaogopewa. Warabu Quraishi walipoona Omar amesilimu, wote wakasema tumeisha, kwa sababu hule ndio alikuwa ameshikilia. Na ndio unaona sasa kasilimu kwa sababu amesilimu, kwa sababu sisi tumekuwa ni kisababu, sisi tumekuwa ni kisababu Allah ametutumia akapata Uislamu na Mwenyezi Mungu amemuongoza. Alibishana, lakini mwishowe amekubali na akanyenyekeza, akajinyenyekeza kwa Mola wake. Saizi amejinyenyekeza mpaka uso wake, sehemu ambayo hii ni sehemu ambayo mwanadamu anaithamini ni uso. Mwisho ule uso ameurudisha chini na akamsujudia Allah. Saizi amenyenyekeza kwa Allah, na sisi wote tumenyenyekea kwa Allah. Allah tusamee, na Allah wale wote wameingia wamesilimu, Mwenyezi Mungu awajalie wote wapate baraka na neema za Uislamu. Sio ule Uislamu unatangazwa kwenye media, sio ule Uislamu ambao unapakwa matope. Sisi tunautangaza Uislamu vile ulivyokuja, na tunatangaza Uislamu kuwa ni dini ya amani na sio dini ya vita. Dini ya amani imekuja kufundisha amani, na Uislamu umefundisha kuishi na wale ambao sio Uislamu kwa amani. Hakuna mahali Uislamu unasema tuvuruge amani za watu ambao si Waislamu. Ama Uislamu unasema uende ukamue ambao hajafanya kosa lolote. Mtu ambao hajakona katika haki, Uislamu unasema uilinde ile haki. Hata kama si Muislamu, inasemekana ule kama hata neighbor sio ule ambao si Uislamu, neighbor ni ule ambao sio Muislamu. Kama amelala njaa na wewe ni Muislamu karibu naye, unapata dhambi. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni mwezi mtukufu na tumekuja sehemu za Mbale, na safari bado ni ndefu. Tuko na safari kubwa sana, tuna safari kubwa sana kule sehemu za nyumbani. Kaunti ya Kitui nimezaliwa pale, kaunti zote tatu, kuna Machakos, kuna Makueni na kuna Kitui. Kitui ndiko nimezaliwa, na bado kazi iko mingi sana. Tunafanya dawa, lakini dawa hii ni nzito sana. Dawa hii inataka support kubwa sana. Dawa hii inahitajika nguvu kwa wingi. Dawa hii hatuwezi kuitekeleza bila nguvu za Waislamu. Lazima mali itumike na nafsi zitumike, kwa sababu sisi tumetoa nafsi, mali hatuna. Wale wako na mali wasaidie, ndio Uislamu upate kwenda mbele, kwa sababu kuna mtu mpaka saizi ukimwendea unamueleza kuhusu Uislamu, akuuliza Uislamu ni kitu gani, Allah ni nani, Muhammad ni nani, hawajui. Si jambo la mzaha, sio jambo la mzaha, mandugu zangu Waislamu. Tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaeleza maneno mazito kwa sababu tume experience vitu kama hivyo. Kuna sehemu ambazo tunakwenda Waislamu, mwanadamu unamwendea, unauliza, unamjua Allah ni nani, unajua mtume ni nani, hawajui. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana. Kuna misikiti hata ambazo haziswaliwi, zimefungwa. Ukienda sehemu za nyumbani kule Kitui, Machakos, kuna misikiti zimejengwa nzuri, zimepambwa, lakini unapata zile misikiti zimefungwa. Kwa sababu ya nini? Wale wenyeji wa pale, labda misikiti ulijengwa, hawakuweka nguvu dawa na kutangaza Uislamu. Kwa hivyo nimefupisha kwa sababu ya muda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtaona kanda zikizidi na mtaziona na kazi mtapata kuiona. Kwa hivyo huu ndio amiri wa dawa Vihiga County, anaitwa Hassan Mulefu.
Na anafanya kazi kubwa sana, na juhudi zake nimeziona, na juhudi ambazo tumefanya tumeziona, tumefanya kazi pamoja, kwa hivyo tumeziona inshallah. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ashhadu.
Ashhadu.
Tarudia tena kwa sauti kidogo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Tarudia tena maneno kwa Kiswahili.
Nimerudia kwa Kiswahili.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Baada ya haya, ndugu yangu, maneno yote wewe tayari ushakuwa nani?
Islam.
Muislamu. Hakuna uzito.
Hapana.
Na katika Uislamu kuna majina tu ya kujuana, kama ndugu yangu hapa anaitwa Hassan, mimi naitwa Isa. Majina ni mengi. Jina gani ambalo utapenda watu wakuona wakuite? Mfano, nimekuja hapa nyumbani na kutafuta nikuite nani? Kuna Ibrahim, Muhammad, Isa,
Kuna Isa, Yakubu,
Yakub, Zakaria, Yusuf.
Zakaria, Yunus,
Unataka gani?
Daud.
Pia Yusuf iko sawa.
Yusuf. Mashaallah. Kuanzia leo ndugu yangu utaitwa nani?
Yusuf.
Yusuf. Hilo na nyumbani litabaki Yuga, hilo kama kawaida tutalitumia.
Mashallah.
Mashallah.
Usiongee mpaka nikwambie. Mashallah, kuna ndugu yangu mtoto wa sister wangu ameingia katika dini, amekubali Uislamu. Tulikuwa huko sehemu za Vihiga, tukafikisha dawa nyumbani, nyumbani kwetu kabisa. Tumeanza kufikisha dawa kwa nyumbani kwetu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasema tuanzie kwetu nyumbani kwanza kufikisha kalima tauhidi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Huyu ndio mtoto wa pili wa sister yangu mwenye nafata. Kwetu tuko wanane, vijana ni watano, wa kike ni watatu. Sasa mwenye nafuata mimi niko katikati ya wasichana, msichana mkubwa na mwenye amfuata ni mamake huyu. Sasa ndio mimi, alafu mwingine wa mwisho nyuma yangu. Mimi ni second last born katika familia hii. Tumekuja hapa tukafanya dawa, tukampitishia dawa, ako class ya kidato ya 4 na amekubali kuwa Muislamu. Mashallah, namkaribisha karibu, nutie bidii katika kusoma, lakini shahada tutaregesha kwa lugha ya Kimaragoli, kwa sababu tuko Vihiga County, wana kabila yenye ya Vihiga County inaitwa Kimaragoli, Maragoli. Sasa tutarudisha shahada kwa Kimaragoli. Bora na mbora ndakwirama
Mbora ndakwirama
ndakugila kuwe Nyasaye ni mula na Mtume Muhammad ni mtume wa Nyasaye.
ndakugila kula Nyasaye ni mula na Mtume Muhammad ni mtume wa Nyasaye.
Ndakwirama ndakobora nzingie mu dini ya Uislamu,
Ndakwirama ndakobora ndakwingira mu dini ya Uislamu,
ndakono ilita nanga Yusufu
ndakonolita wananga Yusuf.
Nyasaye yonzomine mbe Muislamu nanguze nimbe Muislamu.
Nyasaye anzomine mbe Muislamu nanguzini mbe Muislamu.
Ndakwirama Nyasaye aninde na alete ubulamu bunyingi, some dini ya Uislamu na mbe Muislamu mpaka mwisho wange.
Ndakwirama Nyasaye aninde alete bulamu bunyingi, some dini ya Uislamu na mbe Muislamu mpaka mwisho wange.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Sasa ni kitu ya muhimu ni kusoma, kwa sababu Uislamu Bila elimu itakuwa si mzuri, utajua unaweza kufanya kitu ambayo si ambacho si nzuri katika dini ya Uislamu. Wewe uone ni mzuri kwa sababu nini? Hauna elimu. Sasa utasoma, mimi nitaonyesha imani msikiti wa Mbale, hata utakuwa unapitia pitia kidogo, ukitoka shule unaenda huko unafundisha vitu mbili tatu nne, utakuwa mzuri. Ama nitaambia kijana yangu pia akupeleke huko uendelee na kusoma soma. Ukishamaliza shule kutoka huko unaingia pale, na mimi nitaongea na mama yako nimwambie ameshakuwa Muislamu na watu wa hapa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, karibu.
Lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Takbir!
Allahu Akbar.
Tayari ushakuwa Muislamu. Sasa yale maneno utayarudia kwa Kiswahili upate kuelewa tafsiri yake. Kile ni Kiarabu. Sasa rudia maneno kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, ila Mwenyezi Mungu Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, ila Mwenyezi Mungu Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Mimi ni Muislamu kuanzia leo.
Mimi ni Muislamu kuanzia leo.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tayari umekuwa Muislamu. Una majina mazuri mazuri katika Uislamu. Tayari umekuwa Muislamu. Kuna kitu umefanya?
Nimekuwa Muislamu.
Umekuwa Muislamu. Kuna kitu yote tumekufanya, labda kuna majini, sijui vitu kama hizo, hakuna. Kwa hivyo hizo ni propaganda, hizo vitu vyote mnaambiwa, sawa? Tayari ushakuwa Muislamu. Sasa kuna majina mazuri. Labda kuna siku ulikuwa unasema nikiwa Muislamu hii jina nikichukua mimi nafurahia. Hiyo jina gani ya Kiislamu nataka?
Ibrahim.
Ibrahim. Allah wa Khalilullah. Takbir!
Allahu Akbar.
Rafiki ya Allah, takbir!
Allahu Akbar.
Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Allah, alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu. Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa hizo unaitwa Ibrahim, sawa? Ile jina ya nyumbani kabisa ni gani?
Mabonga.
Mabonga. Ibrahim Mabonga. Takbir!
Allahu Akbar.
Tayari inshallah ushakuwa Muislamu. Mabonga ni Mganda? Wewe ni Mganda?
Mluya.
Mluya, eh.
Kutoka wapi?
Ah, huyu ni Mluya hapa, wewe kuja hapa.
Bungoma.
Wewe kuja hapa.
Bungoma.
Malizana na mtu wako. Malizana na mtu wako.
Injira Uislamu niwaamini Wanasara na Ngoja kidogo Muhammad.
Sawa. Chukua tayari, alafu utakuwa Muislamu.
Nikae hapo.
Na tutakufundisha msikiti pale, sawa?
Musa kaa pande ile.
Haya, unaitwa nani? Kelvin. Haya. Sema bismillahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Sasa maneno tunazungumza kwa Kiswahili. Angalia, niangalie mimi. Maneno hayo tunaongea kwa Kiswahili. Unasema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu ambaye ni Allah, na Muhammad ni mtume wake. Ewe Mwenyezi Mungu nisilimishe. Basi ushakuwa Muislamu tayari. Sawa,
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ndugu yangu Kelvin, hapa ni Kericho, Kericho Town. Tumepata ndugu yangu Kelvin. Sasa hii ni saa ngapi?
Saa 5
Saa
5.
sasa kasorobo
5, saa 6 inaelekea saa 6 kasorobo usiku.
Saa 6 bado dakika 9.
Usiku tumekuwa na safari ya dawa, tunaelekea sehemu ya Isulu, lakini ndugu yangu Kelvin amesema anataka kuwa Muislamu, ameingia katika Uislamu.
amepata.
Alhamdulillah.
Kelvin, ulikuwa unaenda kanisa gani? Alikuwa anaenda AGC.
AGC.
Sasa hii kuanzia leo kuna msikiti jamii iko hapa ya Kericho. Utakuwa unaenda kufundishwa huko kwa kuswali na karibu sana katika Uislamu. Kelvin, jisikie free. Unaona hawa wote ni mandugu zako. Sisi Waislamu tunasema mandugu.
Wacha nimletee kitabu ya swala.
Muislamu na Muislamu ndugu.
Sasa tunakuletea kitabu ya swala na kufundisha Kelvin uamini Mungu na ufuate dini ya Mungu, sawa?
Chagua jina moja ya Kiislamu.
Kwa hiyo kuna majina mengi ya Kiislamu, unapenda gani? Ulikuwa unasikia sikia. So umesema anti yako alikuwa Muislamu? Kuna majina mengi ya Kiislamu ulikuwa unasikia sikia kwa anti yako. Ulikuwa unapenda gani ukiwa
Suleiman.
Suleiman. Ah, takbir.
Suleiman. Allahu Akbar.
Takbir. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Suleiman yangu ungekuwa Suleiman sasa hivi. Alikuwa anaitwa Kelvin lakini sasa hivi anaitwa Suleiman. Babako nyumbani anaitwa nani?
Jina la nyumbani.
Robert.
Jina la kifamilia.
Rotich. Sasa unaitwa Suleiman Rotich.
Suleiman Rotich. Sasa
Karibu sana Suleiman katika Uislamu.
kuna kitu kimoja
Unafanya hapa na hii kwa hii ndio petrol station. Na Suleiman anafanya katika petrol station hii ya Kericho Total. Alhamdulillah, amependa Uislamu na ameweza kuingia katika Uislamu. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana. Karibu.
Na Suleiman, nataka nikusie kitu kimoja. Unaingia katika Uislamu, usiangalie matendo ya mtu anayofanya kwa ni Muislamu, angalia dini anayofundisha.
Ah.
Sawa?
Hii video iko sawa.
Sawa, shukrani. Na utachukua namba ya shekhe ata.